Kubwa la programu hii ni kuweza kuwasaidia vijana ambao wapo kwenye sekta ya blue economy ambao wanataka kufanya shughuli zao katika eneo hilo ili waweze kujiajiri na kuajiriwa. Tunachokifanya, tunafanya kazi na chuo cha VETA Tanga kwa upande wa Tanga, na tunafanya kazi na chuo cha VTA Pemba kwa upande wa Pemba. Na wao kwenye moja ya eneo ambalo wanafanya shughuli zao kwa maana ya kuwawezesha vijana, kuwapatia mafunzo, ni kwenye eneo la uchakataji wa mwani na dagaa, kwa sababu maeneo wanayokaa ni maeneo ambayo yana bahari. Kwa hiyo sisi ambacho tumeingia kukifanya ni kuwasaidia mafunzo hayo ambao wanayatoa yawe ni mafunzo ambayo yanazingatia soko la ajira la sasa. Wote tunajua kinachoendelea kwenye ajira kwa sasa hivi, na kimsingi product ambazo zinatoka kwenye soko zinategemeana na skills ambazo mwanafunzi amezipata. Kwa vyuo ni sehemu muhimu sana za kuwajengea vijana hawa maarifa na ujuzi ambao unaweza ukatengeneza product ambazo zikaingia sokoni wakaweza kupata kipato, na ambao wanaweza kupata bahati ya kuajiriwa basi wakaweza kutoa hizo skills kwenye viwanda ambavyo watakuwa wameajiriwa.
Kulishukuru hili shirika la Enabel, ni shirika ambalo liko chini ya maendeleo ya Ubelgiji ambalo wamesapoti haya mafunzo. Wao ndio waliowalipia, sisi tumeandaa material na kwa kweli imekuwa ni sehemu nzuri sana. Kama mlivyo, nafikiri mmeingia ndani, mmeweza kuona physically vitu ambavyo wanafunzi wetu wamejifunza. Na hao wanafunzi waliokuja leo, naweza nikasema sio wanafunzi, ni watumishi kutoka VETA Tanga na kutoka VTA Pemba. Kwa hiyo hawa ni watumishi wenzetu ambao wao tunawafundisha sasa, wao wanaenda kuwa wawezeshaji wa vijana wengine huko waliko. Kwa hiyo nitumie tu nafasi hii kwamba kila siku tunaambiwa elimu haina mwisho. Naomba niwakaribishe wote.
Lakini kwenye hili lengo la kuwajengea uwezo ili wao wakaweze kuwafundisha wa vijana pamoja na watu ambao wanataka kuwekeza kwenye mnyororo mzima wa uvuvi wa dagaa, samaki, lakini pia mnyororo mzima wa zao la mwani. Kuanzia kilimo, ulimaji, uchakataji pamoja na ongezaji thamani na hatimaye kufikisha kwenye masoko mbalimbali ya ndani na nje ya nchi. Tunavyoenda kuhitimisha mafunzo haya, sisi kama VETA na mimi nikiwa kama mratibu, nipende tu kusema kwamba zoezi limeenda vizuri na washiriki wameonyesha nia ya dhati ya kutaka kujifunza, lakini si tu kwamba wameonyesha nia ya kutaka kujifunza, ni kwamba wamejifunza na wamefanya kwa vitendo.
Pia niendelee kutoa shukrani zangu za dhati kwa VETA Mbegani, ambapo wameweza kujitoa kwa moyo wao bila kuchoka, wakaweza kutupatia mafunzo ya bidhaa mbalimbali ambazo kwamba tunaweza kuzitoa hapa, kwa mfano bidhaa za mwani kama vile sabuni, mafuta ya mgando, losheni na kadhalika.
Na tunatarajia tukirudi halmashauri ya jiji la Tanga tukafundishe vijana wa pale namna ya kutengeneza bidhaa zote hizi, lengo ikiwa ni kuwawezesha kujiajiri ili waweze kupata kipato.
Chuma kwa chuma sio poa. Tumia Orex kwa usalama wa chombo chako.
Kwa chuma sio poa ni kampeni mpya kabisa kutoka Orex juu ya kuwaelimisha maafisa usafirishaji almaarufu kama bodaboda juu ya usalama wao barabarani, juu ya wao wenyewe pia na juu usalama wa vyombo vyao. Unafanya kutumia oili gani? Tumia Orex ili chombo chako kiwe salama. Unatumia oili gani katika kufanya service ya chombo chako?
Mimi natumia oil ya Orex kwa muda mrefu, ndio oil ambayo nimeizoea.
Kwa nini Orex?
Ndio nilioanza nayo na nikaona kwamba haina tatizo na chombo changu.
Ina muda gani mpaka sasa hivi unatumia oili ya Orex?
Bwana, takriban miaka 8 hivi natumia oil ya Orex.